Power to become what I am not.
Nipokee nguvu ya kuwa kile sikuwa.
Celebrate Jehovah.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jehovah.
When Jesus comes,
Wakati Yesu anakuja,
there must be a difference.
lazima kuwe na tofauti,
But remember, it is for you.
lakini kumbuka ni kwako wewe,
It is for you to prepare yourself.
ni kwako kwa wewe kujiandaa.
Jesus does not go to a heart that is filthy.
Yesu haendi kwa moyo ambayo hujajitahidi.
Demons are hosted by men,
Ndio mapepo hukaribishwa na watu,
And Jesus is hosted by men.
na Yesu hukaribishwa na watu.
A dirty house, a dirty person hosting the demons.
Ndio nyumba chafu, ndio mtu mchafu hukaribisha mapepo.
A clean heart, a man with a clean mind, a man with a clean heart, a holy person hosting Jesus.
Nyumba safi, mtu aliye na mawazo sawa, mtu aliye na moyo safi, ndio mtu mtakatifu humkaribisha Yesu.
Celebrate Jesus.
Mshangilie Yesu.
Hey! May the Lord Jesus find host here in the church.
Ndio hebu na Mungu akaribisha hapa kanisani,
May the Lord Jesus Christ find host here in the church.
na Yesu apate watu watakaomkaribisha hapa kanisani.
Nitahubiria wachache. May the Lord find people to host him here in the church
Ninahubiria apate watu wa kumkaribisha hapa kanisani, wale ambao ni watakatifu na wasafi, ili wapokee nguvu, nguvu ya kuwabadilisha.
who are holy and pure, that they may receive power, power to transform them, that the ordinary may be over and the supernatural may come.
Ndio, lakini wengine wapitwe na nguvu za kipekee zikuje katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu.
Hey!
Haleluya!
See, our Father will automatically come.
Mara moja baba yetu atakuja,
God will automatically come.
Mungu atakuja mara moja.
Hii Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe, Bwana apewe sifa.
Ah, Bwana asifiwe. He will automatically come if you start living according to the word.
Mara moja atakuja ukianza kuishi maisha kulingana na neno.
Ah, Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Tell your neighbor, understand.
Mwambie
You are the one who is keeping Jesus away from you.
wewe ndio unaweka Yesu mbali nawe,
You are the one who is keeping our God away from you.
wewe unamweka Mungu mbali nawe,
And now you are troubling us here in the church
na sasa unatuzungua hapa kanisani, ndio kwa mahistoria mingi.
with the stories. May you stop it in Jesus' name.
Hebu wacha sasa katika jina la Yesu, ndio jiweke sawa na Mungu.
Align yourself with God. Hey, Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Penda Bwana, penda neno, ishi kama neno.
Ndio enda Ngai na kiugo, ndio tũra ta kiugo.
Haleluya.
Thĩna ndĩrĩ na andũ ndĩrahunjĩria meciria me kũraihu.
Mawazo watu iko mbali, ndio hujamkaribisha Mungu ndani yako.
Ndũhũcĩte Ngai thĩinĩ waku. No, there are many who told me, Pastor, if you preach such hard gospel, you will not be coming to church.
Kuna watu husema mchungaji, ukihubiri aina hiyo hatutakuja kanisani.
Ti gwakwa ũroka.
Sio kwangu nakuja, nakuja kwa baba yako.
Ũroka kwĩ gwa thoguo. Koguo nĩ ũnjĩre nĩ gwakwa ũroka rĩ, ũrĩa ũngĩmbagia njĩrĩte ndegũka gwakwa niĩ njĩrĩ.
Ukiniambia ni kwangu, ndio ule bana shangaa kiniambia hivyo
Unajua nitakosa sapa.
wewe ni kwa kasapa injira ndego.
Bwana asifiwe.
Bwana tukuze.
So don't threaten me.
Tiga gũthinĩkania.
I'm not the type who receive threats. Na Yesu si wa kutishwa ati gwaka usilipofanyia hivi nitakuondokea.
Oh, ni mũndũ wa gũtishwo na Jesu to waga kũnjĩkĩra nĩ ngũkwehera.
Nani anahitaji Yesu? Ni wewe ama ni yeye?
Nũ ũrabatara Jesu, nĩwe kana nĩ Jesu?
Haleluya.
Haleluya.
Watu wamededi wengi, umeona kama mnakuwa na utukufu ulimwenguni.
Andũ mathiĩte nonete ta gũcenjetie.
Haleluya.
Haleluya.
Ambia jirani, ni wewe unahitaji Yesu.
Ĩra ũcio mũrigainie nĩwe ũrabatara Jesu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Hebu tusome kitu kimoja, 2 Samuel 6:8 to 12. Tusome very fast, you understand. Give enda hapo mbele nne. 2 Samuel 6:4. So go to 3. Yes. Now let us read very fast and you understand. They set the ark of God on a new cart and brought it from the house of Abinadab. Hapo uone house. If the Lord dwells, you must welcome Jesus into your house.
Lazima mkaribishe Yesu ndani ya nyumba yako.
Iondoke, uondoke one bedroom, uingie two bedroom.
Ndio ume bedroom ĩmwe ũthiĩ ĩngĩ ĩngĩ.
Utoke ya kukodesha, uingie yako, plot yako.
Ume ya gũkombora ũingĩre yaku.
But you must welcome.
No mũhaka ũkaribishe.
Now let's read now. Where there is a house, where unashika vizuri. They said, let's read now in coordination.
Tuanzie.
They set the ark of God on a new cart and brought it from the house of Abinadab which was on the hill. Uzzah and Ahio, sons of Abinadab, were guiding the new cart. Hao ndio walikuwa wakielekeza sanduku la agano. With the ark of God on it, and Ahio was walking in front of it. Kuna wale watakatifu walikuwa wakitembea mbele ya sanduku la agano. Sikia, David and the whole house of Israel were celebrating with all their might before the Lord, with songs, with the harp, with lyres, tambourines, citrons and cymbals. Kazi ya Daudi ilikuwa ya kuimba pale mbele, kuimbia yani
Wĩra wa kũina harĩa mbere kũina
Ark of the Covenant.
harĩa ithandũkũ-inĩ
Hapa si kwa hii ovyo ovyo, ni wale walikuwa watakatifu. Bwana asifiwe sana.
nĩ arĩa mehotagwo.
Hebu utasikia yule alikuwa alienda kucheza na host ya sanduku ya agano, usikie vile alifanywa. We, Bwana asifiwe sana.
Bwana tukuzwe.
Na mimi sitaki vita, sisemi nyinyi si watakatifu.
Ndirenda mbara, ndiraiga atĩ mũtirĩ athingu,
Lakini wewe tuelewe neno.
no tũmenye kiugo.
When they came to the threshing floor, masomo imeisha tena. When they came to the threshing floor of Nacon, Uzzah reached out and took hold of the ark of God because the oxen stumbled. Simamia hapo. Kuna jamaa alijitokeza na alikuwa yeye ni mchafu kwa roho, ni wa kusema sema ovyo ovyo.
Kwĩ mũndũ weyumĩririe na ndarĩ mũtheru ngoro, arĩ mũndũ wa kwaria ũguo.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agoci.
Alikuwa anaitwa Uza.
Etagwo Uza.
Hebu usikie vile alifanywa. Hata alikuwa akipatikana kwa church tu.
Nĩonekoragwo kanitha-inĩ.
Now let's use the school fees. The Lord's anger burned against Uzzah because of irrelevant act. There, God struck him down and he died there beside the ark of God. Simama hapa.
Rũgamĩra hau rĩngĩ.
Sasa sanduku la agano likaenda kuanguka.
Ithandũkũ rĩa maathani rĩgĩthiĩ kũgũa.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agoci.
Kuna jamaa aliona akina Daudi wakidansi mbele za sanduku.
Kwĩ mũndũ wonire Daudi makĩina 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 makĩina.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Mwathani agoci.
Ambia jirani, hata ukiona wengine wakihubiri, wachana na wao, wamelipa gharama.
Njĩra jirani yaku, ona wona ingĩ makĩina, tigana nao, nĩ marĩhĩte thogora.
Bwana asifiwe.
Mwathani agoci.
Wameachana na mengi.
Nĩ matiganĩte na maũndũ maingĩ.
Jamaa ambaye anaitwa Musa, Bwana asifiwe sana, alikuwa ni an ordinary believer.
Mũndũ wĩtagwo Uza, Bwana tukuzwe, arĩ mũndũ tu wa kawaida,
Roho yake ilikuwa ni chafu.
ngoro yake ndĩarĩ njega.
Haleluya.
Haleluya.
Akaona sanduku la agano linaanguka, akaenda kulishikilia.
Akĩona ithandũkũ rĩa maathani atĩ nĩ rĩkũgwa, agĩthiĩ kũrĩnyitĩrĩra.
Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo.
Bwana tukuzwe.
The Bible records alitenda kitendo kiovu.
Na Biblia inaandika ekire ũndũ mũũru, nĩ kaba rĩngĩagũire.
Ni heri lingeanguka. Bwana asifiwe.
Bwana tukuzwe.
Jehova akakasirika na yeye.
Ngai akĩrakario nĩwe.
Jehova akakasirika na yeye.
Ngai akĩrakario nĩwe.
Haleluya.
Haleluya.
Akamgonga, akamuua, akakufa.
Akĩmũgũtha, akĩmũraga, agĩkua.
Sanduku la agano liko hapa.
Ithandũkũ rĩa maathani rĩ hau,
The Ark of the Covenant is here.
ndio sanduku liko hapa,
And his dead body was here.
na mtu ambaye amekufa ako hapa.
Tell your neighbor, neighbor, joke not allowed.
Ambia jirani, jirani, ndio Mungu haruhusu kama wewe si mtakatifu.
If you are not holy, Bwana asifiwe sana, you can easily receive death.
Bwana tukuzwe. Ndio unaweza rahisi kupokea kifo.
Hiyo Bwana asifiwe sana.
Bwana tukuzwe.
Those who host, those who support, those who host.
Wale ambao wanaalika, wale ambao wanashikilia, wale ambao wanaalika, wanakaribisha.
Bwana asifiwe.
Bwana tukuzwe.
Bwana asifiwe.
Bwana pewe sifa.
And those who support, and they are allowed by God.
Na wale ambao wanashikilia na wameamuliwa na Mungu, wamekubaliwa na Mungu,
The Ark of the Covenant
ndio sanduku la agano
ni only the righteous.
ni la watu watakatifu.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Bwana tukuzwe.
That is why you find in the homes of so many people
Ndio maana unaona katika nyumba za watu wengi mathĩna nĩ maingĩ, maana unaenda kushikilia ndio ithandũkũ rĩa Ngai na nĩwĩyũĩ we ndũrĩ mũtheru.
shida ni tele. Tondũ ũrathiĩ kũnyitĩrĩra agano la Mungu na unajijua wewe ni mchafu.
Praise be to God.
Bwana tukuzwe.
Bwana asifiwe.
Bwana apewe sifa.
Kwa hivyo Uza alifikiria anafanya, aka watu wakafikiria anafanya kitendo kizuri,
Uza andũ mecirie reka wega anyitĩrĩre rĩtikagwe.
ashikilie isianguke. Mungu akakasirika naye, akaona hivi mikono gani inashika agano langu?
Ngai akĩrakara akiuga nĩ moko marĩkũ maranyita ithandũkũ rĩakwa.
Neno la Bwana ni moto.
Kiugo kĩa Ngai nĩ mwaki.
Hebu tuendelee kidogo. Yu alikufa.
Ũcio ndakuire ũguo.
Unajua ilifanyika nini?
Ndũĩ gwekĩkire atĩa?
Touch your neighbor.
Tanyita hutia jirani yaku.
Mwambie hata Daudi akiimba mbele ya agano
Mwĩre ona Daudi akĩinaga mbere ya ithandũkũ nĩaingĩririe heho,
aliingiza baridi, akaanza kuogopa sanduku la agano,
nĩetigĩrire, agĩtigĩra ithandũkũ rĩa maathani
hata ingawa alikuwa mtakatifu.
ona gũtuĩka arĩ mũtheru.
Bwana asifiwe sana.
Bwana tukuzwe.
Daudi mwenyewe yeye aliingiza baridi.
Daudi we mwene nĩaingĩririe heho.
Maana yani, unajua Ark of the Covenant was representing God.
Ndio unajua sanduku la agano lilimwakilisha Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana apewe sifa.
And God was looking for a house.
Na Mungu anaangalia, akaangalia nyumba.
He was looking for a house.
Ndio anaangalia ile nyumba,
Alikuwa anaangalia nyumba where his Ark of the Covenant can be hosted.
aroraga nyumba harĩa ithandũkũ rĩa maathani rĩngĩtwarwo, rĩngĩkaribishwo.
Maathani, ona rĩu Ngai ararora harĩa maathani make mangĩaigwo.
Hata sasa anaangalia ni wapi torati zake zinaweza zikawekwa.
Anaangalia sasa.
Ndio anarora.
Hata akiwa hapa kanisa naangalia kila mtu.
Gũkũ kanitha-inĩ
Ambia jirani Yesu ako hapa.
Jesu gũkũ akĩrora
Akiangalia where his word can be hosted.
harĩa kiugo gĩake kĩngĩnyitwo ũgeni, akĩrora harĩa nĩ hena nyũmba
Akiangalia where the house where his covenant can be hosted.
harĩa maathani make mangĩkaribishwo.
Ask your neighbor, can he find your house?
Ndambia jirani no one nyũmba gwaku
Kwa nyumba umeacha nini?
thĩinĩ wa nyũmba ũtigire kĩ?
Haya, hallelujah.
Haleluya.
And that is a hard question. I don't want you to run away from the church.
Ndirenda ũre kanitha, kĩu nĩ kĩũria kĩritũ.
Ende ngĩhinyũka Daudi njigue kaguoya hanini tuge ndirenda ũre.
Acha nisikie uoga, sitaki kutoroka.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
But let's hear whether God found somebody to host
Lakini sikiza, wakati wote Mungu akiona mtu akumkaribisha, ndio sanduku la agano.
his Ark of the Covenant. Let's use the school fees.
Haya, isome.
Then David was angry because the Lord's wrath had broken out against Uzzah, and to this day that place is called Perez Uzzah. Daudi akakasirika na Mungu.
Daudi akĩrakara.
Wewe uishi kwa dhambi na unakasirika na Mungu. Ni heri Daudi, lakini usikie hasira ya Daudi ilitokea wapi? Uoga.
Ndona kĩrĩa gĩatũmire Daudi arakare.
Na tusome sasa. David was afraid of the Lord. Isimamia hapo. Daudi akaingiza uoga, akaogopa Mungu.
Daudi agĩtigĩra.
Bwana asifiwe sana. Now let's read. David was afraid of the Lord that day, and he said, remember, he was afraid that day.
Ũririkane akuire guoya mũthenya ũcio.
Wale wanalala, please, wacha kulala.
Arĩa mũrakoma nĩ thaa 4.
Ni saa 4. Wagĩkoma thaa 4, thaa 7 ĩgĩkinya ndũgĩkorwo ũgĩtwĩra nĩ ndĩrarĩire ngima ĩtukanĩtio na nyama na maharagwe. Haleluya. Sina. Hiyo mambo unajua pastor hufurahi.
Yeah, nĩ wega gũkena.
Hebu sikiza hapa, usikie Daudi alikuwa mtakatifu, lakini aliona ala, yaani Uza anaguza sanduku hivi, Mungu anaua.
Thikĩrĩria, thikĩrĩria Daudi. Daudi arĩ mũthingu. Akĩona haiya. Uza ahutia Ngai oraga.
Akasema nikigusa mimi si nitashughulikiwa.
Rĩu ingĩhutia thĩ ndigũtangĩkĩrwo.
Tigũtangĩkĩrwo, gũtangĩkĩrwo nĩ gũthaithwo. Ithe ndikũragwo.
Rĩrĩ ndikũragwo.
Soma neno vizuri. Let's read this one. David was afraid of the Lord that day, and he said, please, wacha kusoma. Kuna watu hawasomi.
Ona tio gũthoma kũrĩ andũ matarathoma.
Do you know, my brother, my sister, when you open your mouth, power of death and life is in the tongue.
Wakati unafungua kinywa chako, nguvu ya maisha iko katika ulimi wako.
Hiyo tunakuambia umelala, wĩtire Ngai akũũkĩrie.
Yako ukomete, tuambie Mungu akuamshe.
Now let's read. David was afraid of the Lord that day, and he said, how can the ark of the Lord ever come to me? Siwezi nikakubali hii sanduku la agano likikaribie mimi.
Ĩtĩkĩra, ndingĩtĩkĩra rĩ ithandũkũ rĩnguhĩrĩrie.
Nitaingia kule mbele.
Ndio rĩgũthiĩ kũrĩa.
Maana nimeona naweza gusa nikufe.
Ndona Kue.
Hallelujah.
Haleluya.
Daudi mwenyewe akaogopa.
Daudi nĩarĩtigĩra.
He was not willing to take the ark of the Lord. Hapo simamia. He was not willing. Hakuwa akitamani.
Hakutamani.
He was not willing to take the ark of the Lord to be with him in the city of David. Daudi hakutaka hii haitakuja kwa city of David. Ikiwa Uza anaguza anakufa, Mungu anaua. Na ikija kwa city of David sikuweza isha wote.
Ngai akoraga. Ndagĩũka kwĩ Daudi gĩtigũgĩthira akiuga niĩ ndikwenda.
Akasema mimi sitaki hii sanduku la agano.
Rĩrĩ ithandũkũ ndikũrĩenda.
He refused to host God.
Akĩrega gũkaribisha Ngai.
He refused to host God.
Akĩrega gũkaribisha Ngai.
He was not willing to host God.
Ndendire o rĩngĩ gũkaribisha Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agoocwo.
Because of his unwillingness, kuna baraka zinapita wale hawatamani kuhost God.
Ndio kwa sababu ya kutopenda kwake nĩ kũrĩ irathimo ihĩtũkaga arĩa matendaga gũkaribisha Ngai.
Wewe hebu tusome. Instead, basi tusome yote usikie. Yeye ni yeye alikuwa na agano na ni yeye alikuwa ameaminiwa,
We nĩwe werekereirie ũhoro wa ithandũkũ rĩu, no agĩtigĩra kũiga ithandũkũ rĩu rĩa maathani, akĩrega gũkaribisha ithandũkũ rĩa maathani thĩinĩ wa mũciĩ wake,
lakini aliogopa kuweka hiyo sanduku la agano. He refused to host the Ark of the Covenant in his home. He refused to host the Ark of the Covenant in his home.
akĩrega kũnyita ũgeni ithandũkũ rĩa maathani gwake mũciĩ.
Hebu tusikie where the Ark of the Covenant was hosted kama hakukubadilika.
Ndio tusikie vile ilienda wapi.
He was not willing to take the ark of the Lord to be with him in the city of David. Instead, he took it aside to the house of Obed-Edom the Gittite. He took it to the house of Obed-Edom the Gittite. Akapitisha kwake, akalipeleka kwa jamaa mwingine, ikiwa atakufa akufe.
Akĩrĩhĩtũkia gwake, akĩrĩtwara kwa mũndũ ũngĩ okorwo nĩ egũkua akue.
Ikiwa ni kifo kiende kwa Obed-Edom.
Gĩkuũ gĩthiĩ kwa Obedi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise to be to God.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah. You may be, that is why I told you, you may be saved.
Ndio uweze kama umeokoka, lakini mkaribishe Mungu.
But you are not hosting God. You are not willing to give the word of God.
Hautamanie kumkaribisha
And God is looking for a house where he will be welcomed and hosted.
na Mungu anaangalia nyumba mahali ambapo anaweza karibishwa, ndio na akaribishwe, akae hapo.
He may dwell there. Hallelujah.
Haleluya.
And when he dwells there, let us hear what happened to Obed-Edom.
Na akikaa hapo, hebu tusikie vile ilitendeka kwa Obedi.
Hebu na tusikie vile kulitendeka kwa Obed-Edom.
Reke tuigue ũrĩa gwekĩkire kwa Obed Edom.
Unasikia Daudi amekataa.
Mũigo Daudi nĩarega.
Tu Daudi ni wengi hapa.
Daudi nĩ aingĩ
Tunasema ni heri ni compromise.
ũrĩa kuga kaba nyitanĩre
Hata hiyo kanisa siendi nione kama watahudumiwa.
ona kanitha ũcio ndigũthiĩ nyone kana nĩmegũtungatĩrwo.
Ni wewe unaona sisi, no, nobody is losing. Listen, listen what happened. The Lord, the ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom, the Gittite, for 3 months. And the Lord blessed him and his entire family. And the Lord blessed him and his entire family.
Na Mungu akambariki kwa familia yote kwa jumla.
And the Lord blessed Obed-Edom and his entire family.
Na Mungu akambariki na kwa familia yote.
And the Lord blessed Obed-Edom and his entire family.
Na Mungu akambariki Obed na familia yote.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Ah, hallelujah.
Haleluya.
Why? Because he hosted the Ark of the Covenant.
Kwa sababu alikaribisha sanduku.
So, if he refused to host the Ark of the Covenant
Kama angekataa kukaribisha sanduku kwa nyumba yake, ndangĩarathimwo.
in his house, hangebarikiwa, hangebarikiwa, watoto hawangebarikiwa, ng'ombe hazingebarikiwa, hangetajirika.
Ndangĩarathimwo. Itingĩarathimwo. Ng'ombe itingĩarathimwo. Ndangĩatongire.
Haleluya!
Haleluya.
Ni watu wengi makanisani wanakataa kuhost God kwenye jamii zao, wanapitwa na baraka, wanapitwa na baraka.
Nĩ andũ aingĩ kanitha-inĩ maregaga kũkaribisha Ngai thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, makahĩtũkwo nĩ kĩrathimo, makahĩtũkwo nĩ kĩrathimo.
Understand?
Nielewe hii.
Hapana, I didn't want to. Now, let me summarize with this. Kuna baraka hazitawahi shuka kwako Kuna baraka hazitawahi onekana kwa boma yako.
Nĩ kũrĩ irathimo itagoka kũrĩ we. Nĩ kũrĩ irathimo itakonekana gwaku nyũmba.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agoci.
Ukikataa kufanya Yesu, kukaribisha Mungu na umfanye akae kwako.
Warega kũnyita Jesu ũgeni na ũtue aikare gwaku.
Obed Edom alishurutishwa na Daudi
Obedi aringĩrĩirio nĩ Daudi.
ili the Ark of the Covenant ikae kwake.
Ithandũkũ rĩa maathani rĩgaikare gwake.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agoci.
Hallelujah.
Haleluya.
And you know God was looking for a house
Na unajua Mungu anaangalia nyumba
which can host his ark, which can host his commandments.
ambaye inaweza karibisha sanduku lake, ndiyo kwa hakika ambaye atakaribisha amri zake.
Okay. Which can host his commandments.
Ya ile yule ambaye anaweza karibisha amri zake.
Ile yaweza hifadhi.
Nyũmba ĩrĩa ĩngĩiga,
Yaweza hifadhi sheria za Bwana, neno la Bwana.
nyũmba ĩrĩa ĩngĩiga ndiyo amri cia kiugo kĩa Ngai.
Haleluya!
Haleluya.
Uliza jirani, wewe roho yako saa hii na ile boma umeacha leo.
Ũrĩa jirani we ngoro yaku rĩu na nyũmba ĩrĩa watiga rĩ, Bwana tukuzwe.
Bwana asifiwe sana. Yaweza host Jesus.
No anyite ũgeni Jesu.
You know Jesus is the Prince of Peace.
Nĩũĩ Jesu nĩ mũthamaki wa thayũ.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
You know Jesus take away all your burdens.
Jesu no oe mĩrigo yaku yothe,
But for him to take them away, he must host him.
no nĩgetha oe mĩrigo no mũhaka ũmũkaribishe.
Bwana nĩagocwo.
Mwathani agoocwo.
Tukimuurie nyumba yaku ĩikaire atĩa?
Muulize nyumba yako inakaa namna gani?
Kuna watu waliacha masoksi huko chini ya kitanda,
Kũrĩ matigire mathogithi kũu gĩtanda-inĩ,
ingine haijapanguswa, ingine sufuria ya ugali ya juzi ingali huko huko, na weterere kaiacere kũu.
ingĩ ti hure, bakuri ya ngima ya iyo ĩrĩ o hau, na unangojea Mungu atembee huko.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Kwa hiyo nyumba unaomba mchungaji asitembee kwako,
Nyũmba ĩyo nginya ona mũtungatĩri ndagacere gwaku,
unawekelea watu wateule maneno uharibu kazi ya Jehova.
ũigagĩrĩra andũ athingu mũthũkie wĩra wake.
Bwana asifiwe sana.
Bwana agoocwo.
No mathogota Ngai ekurekereria kũu.
Mungu ni hasira ataachilia tu,
Lakini Obed Edom hata ingawa alisukumiliwa to host the Ark of the Covenant, haleluya, hakuogopa kifo, lakini akaheshimu Jehova kwa sababu ya kuhost.
lakini Obed Edom ona ũngĩona nĩ atindĩkĩrĩirio kũnyita ithandũkũ rĩa maathani ũgeni. Haleluya. Ndetigĩrire gĩkuũ no agĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ tu wa kũnyita ũgeni, nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni ithandũkũ.
Because of hosting the Ark of the Covenant, hallelujah, and the Lord blessed him.
Haleluya. Na Mungu akambariki.
Jehova akambariki.
Ngai akĩmũrathima.
Mwalimu tũrĩ ũrũmwe, mwalimu tũrĩ ũrũmwe. Rĩu yetĩkĩrire, Daudi akakataa kwa sababu aliogopa kufa.
Wakati alikubali akĩrega tondũ ndetigĩrire gũkua.
Obed Edom akahost the Ark of the Covenant, ikasababisha Jehova kumbariki.
Obed Edom akĩnyita ũgeni ithandũkũ rĩa mwathani, gũgĩtũma Ngai amũrathime.
Haleluya!
Haleluya.
Na akabariki uzao wake, akabariki nyumba yote.
Na akĩrathimwo, akĩrathima nyũmba yothe.
For your house to be blessed, you must be ready to host Jesus, to host our Father in heaven, to host the Holy Ghost.
Nĩgetha nyũmba yaku ĩrathimwo no mũhaka ũkorwo wĩ tayari kũnyita ũgeni Jesũ, kũnyita ũgeni Jesũ, Roho Mũtheru wamanyita ũgeni o rĩmwe.
When you host them, automatically, hallelujah, our God is a blesser.
Haleluya.
He will release his blessing.
Mungu Ngai witũ nĩ mũrathimi, nĩekũrekereria irathimo, ataachilia nguvu zake, ciana nĩ igũkũũrwo,
He will release his power. Watoto watakombolewa. Bwana atakutajirisha.
Ngai nĩegũkũrathima, thayũ nĩ ũgũka.
Amani itadumu. Haleluya.
Haleluya.
Heshima na kibali zitarudi katika jina la Yesu.
Gĩtĩo na gĩtĩo nĩ igũka thĩinĩ wa rĩtwa.
Celebrate Jehovah.
Haleluya.
The Lord is looking for someone who will host him, who will host him, ambaye atamruhusu akae, kumukaribisha, yule atamruhusu akae kwake.
Mungu anaangalia mtu ambaye atamkaribisha kwake, ambaye atamkaribisha kwake, ũrĩa ũkũmwĩtĩkĩria aikare, to kũmũnyita ũgeni, ũrĩa ũkũmwĩtĩkĩria aikare gwake.
Hey!
Haleluya.
Na anaanza na roho yako.
Na arambĩrĩria na ngoro yaku.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Maisha yale unaishi ni kwa sababu umekataa Yesu akae ndani yako, na umekataza Yesu adumu kwenye boma yako, ama umekubali Jehova adumu kwenye nyumba yako.
Mũtũrĩre ũrĩa ũratũra nĩ tondũ nĩ ũregete Jesu aikare thĩinĩ waku, na nĩ ũregirĩtie Jesu atũũre thĩinĩ waku, kana nĩ ũregirĩtie Jehova atũũre nyũmba-inĩ yaku.
Celebrate Jehovah.
Anjĩrĩria Jesu.
I'll give you just one example.
Ndio, nikupatie mfano mmoja.
I know you are still, Wewe usikojee mwanadamu.
We ndũgeterere mũndũ, nyita Ngai ũgeni,
Host God. You know, host God.
nyita Ngai ũgeni gwaku.
Let me give you an example.
Naguo
Abraham and Sarah, they loved God, but they were barren.
Ibrahimu na Sara ndio
They were childless.
matiarĩ na ciana.
Bwana asifiwe sana.
Bwana ni Haleluya.
Hallelujah. But God visited them.
Lakini Mungu akawatembelea.
Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And they hosted them.
Wakakaribisha.
Bwana asifiwe sana.
Bwana apewe sifa.
Niguo na nginya ĩmeni ndũrauga nĩ kuohwo ti kwenda. Kũrĩ mohirwo nginya tũnua uga hĩndĩ nĩ ũrera ndũrateithia Ngai. Reke ngwĩre no mũhaka nĩ ũkareka ũkahosti Ngai nĩguo.
Wakati utamkaribisha Mungu ndiye atakuja.
Abraham akiwa pale, yeye alikuwa amekaa pale na walikuwa wamekaa na Sara.
Abrahamu handũ aikarĩte handũ na maikarĩte na Sara.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Matiuranie mwarĩ wa ithe witũ, maisha imekuwa namna gani?
Twaulizana dada, mũtũrĩre ũhana atĩa?
Umejua tumezeeka sasa na tumebariki watoto wawili, sisi hatujawahi zaa.
Rĩu tũkũrire na nĩ tũrathimĩte ciana cia andũ aingĩ, ithuĩ tũtirĩ na
No malaika Jehova, Bwana asifiwe, akatembelea kwa boma ya Abraham.
no Jehova. Bwana atukuzwe. Agĩcera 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 mũciĩ wa Ibrahimu.
Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe. Hĩndĩ ĩrĩa macerire, Abrahamu akĩmanyita ũgeni na akĩmera horerai, na akĩra Sara, we Sara ũkĩra, thiĩ ũgathĩnjĩre andũ aya.
Walipotembea, Abraham akawakaribisha na akawaambia tulieni, na akaamurisha Sara, wewe Sara amuka, enda ukachinjie hawa wageni. Haleluya.
Haleluya.
Ni he prepared to host them.
Akaandaa kuwakaribisha.
Wewe unauliza Mungu akae kwako, ndũmũrutagĩrwo na taithi, ona oka ndũrutaga.
Ndio unataka Mungu akae kwako, hautoe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Weciria nĩegũikara gwaku.
Hawezi akakaa kwako.
10% is a holy thing.
Ndio fungu la kumi ni takatifu, sio yako.
It's not yours. You will be judged.
Ndio utahukumiwa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana apewe sifa.
Let me tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli.
So when he prepared himself, Abraham, to host these angels, Bwana asifiwe sana.
Wakati alipojiandaa Abrahamu kukaribisha hao malaika, Bwana atukuzwe.
What did the angels do?
Je, malaika walifanya nini?
Hawakuendelea na safari.
Matiathire na mbere na thabarĩ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agoocwo.
Why? They were hosted.
Kwa sababu
They were hosted by Abraham.
walikaribishwa na Ibrahimu, walikaribishwa na Sara.
They were hosted by Sarah. Hallelujah.
Haleluya.
They dwelt in that house. They stayed in the house of Abraham.
Wakakaa kwa nyumba ya Ibrahimu, makiria.
Wakakula. Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Wakaongea, wakawa na ushirika.
Makiaria, makiaria magĩkomea na ngwatanĩro.
Bwana asifiwe sana. Hata wakiwa na ushirika, iwe ulisikia sauti ya Bwana lini? Because you don't host God.
Wewe
Akaongea naye Sara akishughulikia mabuzi na pale auma we mutumia utwae guthinja kuma riu menya guthinja nikio mũratukanio nĩ arũme maingĩra ciama cia maheni igathiĩ mũgaitagĩrwo thakame mũrĩ ageni ona igongona inũmĩte nyamũ.
nake Sara no gaburia na ndagĩka. Mama, wewe kuanzia sasa jua kuchinja mbuzi. Ndio maana mnachanganywa kuchinja. Ndio makuwa damu ambayo tolewa mambo.
Leo wamama ndio walikuwa wakichinja.
Atumia ndio mathĩnjaga.
Bwana asifiwe sana. So Sara akichoma kanyama akasikia ushirika wa Mungu na Abraham.
Sara agĩcina nyama akĩigua ngwatanĩro ndio ngwatanĩro ya Ngai na Ibrahimu.
Akamuuliza,
Akĩmũria
mbona Sara anateseka hapa hivi?
nĩkĩ Sara
Hana mtu wa kutuma.
ndarĩ mũndũ wa gũtũma?
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Hana mtu wa kumsaidia sahani.
Ndarĩ mũndũ wa kũmũteithia thani.
Akasema, unajua sisi na Sara hatujawahi zaa.
Akiuga nĩ ũĩ ithuĩ twĩna Sara rĩ tũtirĩ twagĩa mwana.
Mimi ukiniona Abraham sijawahi zaa.
Niĩ wanyona Ibrahimu rĩ
Sara hajawahi shika mimba.
ndarĩ agĩa kana ndarĩ oha nda.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Akaambiwa, because you have hosted God, Sarah will become pregnant.
Kĩrwo nĩ tondũ nĩwanyita Ngai ũgeni, Sara nĩekũgĩa ihu,
Atapata mtu wa kutumatuma.
nĩekũgĩa na mũndũ
Hawa hawaongei.
aria ayo othe matiraria
Hawa hawaongei. Roho hiyo iondoke. Twende na huko.
roho ũcio ũmweherie.
Bwana asifiwe sana.
Bwana
Akaambiwa kuanzia leo Sara si yeye atakuwa akienda kuwasha moto, kuchinja, kupika.
kuma ũmũthĩ Sara ti ũrĩthiaga gwakia mwaki, gũthĩnja, kũruga.
Kuanzia leo, because you have hosted God, may the power to conceive is upon Sarah.
Kuma ũmũthĩ, sababu umemkaribisha Mungu, nguvu ya kuweza kupokea mimba iko juu ya Sara.
The power to make Sarah become what she's not is upon her now.
Ndiyo nguvu ya kufanya
Hey, Bwana asifiwe. The power to remove barrenness is upon Sarah.
nguvu ya kuondoa utasa na kutoka leo,
And from this day, hallelujah,
Conceived, and after 9 months, mtoto akazaliwa.
Na baada ya miezi 9 mwana nĩegũciarwo
And a time like this next year, hallelujah, Sarah will be nursing a baby.
na ihinda ta rĩrĩ mwaka ũngĩũka. Haleluya. Sara atakuwa akinyonyesha.
Matiti hayajanyonywa yatatoka maziwa.
Nyondo icio itarĩ ciongo nĩ ikaita iria.
Matiti ya mtu wa 75 yatatoka maziwa.
Nyondo cia mũndũ wa 75 nĩ ikaita iria.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is waiting upon you that you may host him, that he may change your life, the turnaround of your life, the turnaround of your family will depend on whether you will accept to host Jesus.
Mungu anangojea ambaye atamkaribisha ili abadilishe maisha yako, ndio abadilishe maisha yako, abadilishe familia yako. Inategemea ama wewe je, kama utakubali kumkaribisha.
Huh? Mungu, yani kama hange host malaika, utasa ungedumu kwa Abraham.
Korwo ndanyitire ũgeni araika, ũthata ũngĩatũrire kwao.
Ambia jirani, utasa ni wewe uko na ansa ya mabadiliko ya familia yako.
Ĩra jirani, nĩwe wĩna anja ya gũcenjia kwa mũtũrĩre waku.
Wacha kusumbua watu.
Tiga gũthumbũra mũndũ.
Abraham alijua siri, akahost, akakaribisha na akawaandalia wakaazi ya kukaa, na walipokaa wakaandaliwa chakula, chakula ikazaa ushirika.
Abrahamu akĩmenya thiri ĩyo, akĩnyita ũgeni na akĩmaharĩria wega, ndio handũ ha gũikara. Na hĩndĩ ĩrĩa maikarire makĩharĩrĩrio irio wega, irio igĩciara ngwatanĩro.
Haleluya!
Haleluya.
Ushirika ukazaa miujiza.
Ngwatanĩro ĩgĩciara ciama.
Tell your neighbor, elewa siri, elewa siri.
Ĩra neighbor, ndio menya thiri ĩno, menya thiri.
How the Lord comes, how you host God, and how your life will change.
Vile Mungu anakuja, vile unamkaribisha Mungu na vile maisha yako itabadilika.
Hatutangojea wengine.
Tutigweterera andũ angĩ.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you the truth.
Reke ngwĩre ma,
Purpose to host God
ndio tua itua rĩa kũnyita Ngai ũgeni thĩinĩ wa nyũmba yaku, thĩinĩ wa nyũmba yaku.
in your house. In your house. Ikiwa wewe unakusiana na mke wako na mume wako, ondoa hiyo bad manners.
Kowe mũtinda mũkĩrumana kũu, eheria eheria mĩtugo ĩyo mĩũru.
Sema, I have decided.
Uge nĩ ndatua itua,
I have decided to keep the commandments of God, that Jesus and the Father, the miracle workers, and the Holy Spirit may stay in my house.
uge nĩ ndatua itua kuweka amri za Mungu ili Yesu na Baba ndio ambaye anafanya miujiza na Roho Mtakatifu ili wakae kwa nyumba yangu.
Let's be on our feet.
Hebu tusimame kwa miguu yetu.
As we share, as we make this prayer, you come and give your offering.
Tukisema hilo ombi, unakuja unatoa sadaka yako.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Let me give you another example.
Wacha nikupe mfano mwingine.
As you give the offering now, Bwana asifiwe sana.
Tunapotoa sadaka zetu, Bwana atukuzwe.
You can give through the hata tithe toa na hiyo zimebarikiwa, hata zingine ulete hapo.
Hata tithe unaweza toa na ile namba nĩngathime na ingĩ wĩkĩre gũkũ.
Tell your neighbor, nakuuliza, nakuuliza wewe, nakuuliza kama umehifadhi Bwana ndani.
Ĩra neighbor ndakũũria atĩrĩrĩ,
Kama hakuna Bwana hayuko ndani ya boma yako,
angĩkorwo Ngai ndarĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, hata tukuhudumie hapa, yeye hubadilisha, niwe ũcenjagia.
ona tũgũtungatĩre haha niwe ũgarũraga, ndiye hubadilisha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Haleluya.
Do you know, my brother,
Unajua ndugu yangu,
when I like to read scripture, I always preach to you.
ndio napenda maandiko na pia nakuhubiri.
2 Kings chapter number 9, 19, chapter number 2 verse 19. When the Jericho people decided to host Elisha,
Wakati watu wa Yeriko walimkaribisha Elisha,
laana ile iliwekwa na Joshua
kĩrumi kĩrĩa gĩekĩrĩtwo kũu nĩ Joshua,
ndivyo Elisha aliondoa.
Elisha akieheria.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
They acknowledged Elisha, they hosted him in Jericho, and God changed Jericho.
Ndio wanamtambua Elisha, wakamkaribisha Yeriko. Mungu akabadilisha Yeriko.
Bwana asifiwe sana.
Bwana atukuzwe.
Na Mwathani agocwo.
Bwana apewe sifa.
Let me tell you, you will be laid hard by many preachers, even the one you think they are very anointed.
Ndio unaweza wekelewa mikono na watu wengi sana, hata unadhania kwamba wako na upako,
But the change will only come
lakini mabadiliko itakuja tu wakati utaamua
when you decide to become a true servant of God.
kuwa mtu wa kweli wa Mungu.
Come and make